Tumsifu Yesu Kristu. Kwa kweli sisi shirika la PE la Mtakatifu Severino tulipokea mgeni wetu, mzee wetu hapa, nafikiri tumempokea tangu 2017 hivi, lakini hakuishi hapa mara moja. Alikuwa akifanya, akipata nafuu kidogo anarudi tena kwake J3, lakini kila mara akiwa na hali mbaya walimchukua akakaa hapa kwetu kwa sababu ya ulinzi zaidi, na sisi tulisali naye na aliendelea kufanya sakramenta ya kitubio kama kawaida yetu sisi wa Katoliki. Kwa hiyo tutasema alijiandaa, sababu kila mara alimuita padiri na akapita kwenye kitubio. Kwa hiyo yote tunamwachia Mungu, sisi hatuna mengine, ni kumshindikiza siku yake ya mwisho. Na jina la Bwana libarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumewashukuru viongozi wa serikali, tumewashukuru pia kijiji na ndio viongozi wa serikali, tukawashukuru pia hawa wasimamizi wa kanisa na wale wote ambao wamepita hapa kwa kuweza kutoa hotuba mbalimbali. Inaonyesha kweli inasikitisha wakati mtu wa sifa nzuri anaacha watu, utaona siku zake za kuishi ni chache sana, lakini mtu mwovu akiishi hata miaka 2 inahosi kwamba ni mzigo, inakuwa sasa ni miaka 100. Lakini katika yote jamani, tujitie tayari kwa kuweza kumwomba Mungu huruma. Huenda tuna mawazo tofauti tofauti kabisa kulingana na kupotelewa na ndugu yetu. Kwa hiyo basi, naomba tuweze kufanya sala ya huruma na baadaye waimbaji wataimba. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, nimefanya dhambi tele
ya kuwa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapasho yangu. Kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, bikira wa siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Tumaini letu,
Tumaini letu Mungu ni mwema kila wakati.
Kristo. Kila wakati, Mungu ni mwema.
Tunasema kama kila wakati Mungu ni mwema. Mungu anabaki mwema kila wakati. Ingawa tuna huzuni, ingawa tuna shida, ingawa tuna magumu yoyote, Mungu hawezi kutuachilia. Mungu ni pamoja nasi, yeye hawezi kutuachilia ingawa tuna magumu na ingawa tuna huzuni. Kuna kitu ambacho tunaita kifo. Wakati kifo kinatujia, watu wanapata sikitiko kubwa sana, watu wanahangaika, watu wana huzuni. Tutasema kwa namna nyingine kama kifo si kitu kizuri kwa macho ya sisi wanadamu. Kifo kinaumiza, kinaumiza sana, na Mungu anajua hiyo kama kifo kinaumiza sana, na Mungu anasikitika pia wakati akiona sisi wanaye tunapatwa na kifo, na ndiyo maana hapendi sisi wanadamu tufe. Na nikisema kama Mungu hapendi sisi wanadamu tufe, tuna ile ambayo tunaita kifo cha mwili na kuna kile kingine ambacho tunaita kifo cha roho.
Katika mwili tutapata taabu na mwisho wake tutakufa. Hiyo ni mwili, maana yake kilicho na mwanzo na kina mwisho. Maana yake mtu anazaliwa, yeye akizaliwa bila shaka atakufa, na hakuna mtu mwenyewe atakwepa kwa kupitia kifo cha mwili. Ila kuna kifo kingine cha pili, ndio kifo cha roho, na hicho ni kifo kibaya sana, ni kifo kibaya sana. Maana yake wale ambao watakufa katika roho, hawa watakufa milele, wataishi katika umilele wa ubaya, umilele wa taabu. Katika somo tatu ambayo tulisoma katika kitabu cha Nabii Daniel na ile ya Paulo kwa Wakristo wa Roma, na tukasoma Mathayo katika sura yake 25. Alo, nabii anasisitiza kitu kimoja. Nabii Daniel anapenda sisi tuangalie mbele zaidi, kama kutakuwa mwisho, kama kutakuwa mwisho wa ulimwengu. Na hiyo siku itakuwa siku ya taabu, itakuwa siku ya sikitiko sana. Na siku hiyo hiyo ya mwisho hatujui ni siku gani, lakini anatoa unabii. Na wakati ule kutasimama yule malaika, yule Mikaeli, malaika mkuu. Inawezekana kule mbinguni kuna jemadari, jemadari mkuu wa jeshi la mbinguni. Yeye atasimama, atasimama hiyo siku ya hukumu, atasimama hiyo siku ya taabu. Na kama yeye atasimama, wenyewe watapata huzuni kubwa, taabu kubwa. Ni wale ambao watakutaniwa hawaandikwe kwenye kitabu, na wale ambao wataandikwa kwenye kile kitabu kitakatifu cha Mungu, hawa hawatapata shida, ingawa hata tayari wamekufa, lakini hao watang'ara, sijui kama jua. Hawa wataishi umilele pamoja na Mungu. Na wale ambao hawataandikwa katika kitabu, hao watapatwa na hiyo huzuni ya umilele. Bwana turumie sana. Na Mathayo atatupatia tena picha, anatupatia picha ya sisi wenye kumfuata Mungu. Anatulinganisha katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyoandikwa na Mathayo. Anasema kama kulikuwa wanawake 10 au wanawake 10, wanasema watano walikuwa wapumbavu na wengine 5 wenye busara. Lakini wote hawa walialikwa kwenye harusi. Na wale wapumbavu, upumbavu wao ulionekana ile sehemu ambao walikuwa wanaalikwa ndiyo sehemu ya sherehe yenyewe ya harusi. Lakini walipotoka nyumbani, nadhani hatukuelewa kama hao watakuwa wapumbavu. Walionekana sehemu ile ile ya harusi. Na hao wengine wenye busara walionekana sehemu hiyo hiyo ya harusi.
Kila wamoja katika matendo yao. Wapumbavu walionekana ni wapumbavu sehemu gani? Sehemu hawakujiandaa vizuri. Utapata shida na yeye atatukana. Atatukana kama vile alivyokana wale wanawali 10, wanawali watano ambao walizubaa, ambao walilala usingizi bila kutia mafuta yao katika taa. Na wakati walipoenda, Kristo aliwakana, na japo walijiandaa hivyo hivyo kwenye harusi, lakini Kristo aliwakana. Aliwakana kama si wajue nyinyi na sijue mnatoka wapi. Na akawaambia, na huko mutalia na mutasaga meno. Kifo cha Dieudonné, kifo cha Dieudonné kiwe kwetu kumbukumbu ya kila mmoja kujiandaa. Mama, baba, mtoto, mzee, ni wakati kila mmoja ajiangalie kindani. Eske mwaka huu nitaendana na mwaka huu kama nilivyoendana na mwaka jana uliopita, ambao mimi nilipata mambo ya giza sana. Mambo ya giza yalikuwa mengi sana, njia za giza zilikuwa nyingi sana, na mimi nimezifuata. Lakini tunaombwa mwaka huu uwe mwaka wa mabadiliko. Kila mmoja amfuate Kristo, kila mmoja asizime taa yake ya kumuona Kristo. Kristo awe kielelezo kwetu. Kristo awe mfano wa maisha yetu. Kristo awe ngao ya maisha yetu. Kristo awe mtunzi wa maisha yetu. Kristo awe usalama tosha wa maisha yetu. Basi bila kupoteza muda, leo tunaweza kusema kwa yale maneno ambayo anasema Paulo. Anasema sisi, ingawa Paulo anatuambia hakuna mtu hapa duniani anaweza kufa kwa ajili ya watu wabaya, lakini hapa duniani mtu atakufa kwa ajili ya watu wenye haki. Paulo anapenda kutuambia mapendo ya Mungu, jinsi gani Mungu anatupenda. Mungu anatupenda ingawa wewe ungali unaenda katika njia mbaya, lakini bado Mungu angali anakupenda, na Mungu anapenda akuokoe. Mungu Kristo alikufa kwa ajili yako pia, na ni wakati sasa ya kuanza kuona kama kweli Kristo amekufa kwa ajili yangu. Na kama Kristo alikufa kwa ajili yangu, ni muda sasa wa kubadilisha maisha yetu. Tubadilishe maisha yetu ya kila siku. Tuone wema wa Mungu, tuone mapendo ya Mungu, tuone kila mmoja ajue kama Mungu anampenda, na Mungu apende aende, kila mmoja wetu asiende katika njia mbaya. Na kama sisi tunamkumbatia Kristo na tunafuata njia zake, hata wakati wa mwisho Mungu atatuokoa. Tuna matumaini kama Dieudonné katika ubatizo wake alisafishwa katika damu ya Kristo. Hata tunamuona maiti, lakini tuna matumaini ya kweli kama Kristo yupo pamoja naye. Basi katika ibada yetu tuombee Dieudonné, Mungu amsamehe dhambi zote. Alikuwa mwanadamu, alikuwa na mapungufu yake. Na pia katika ibada hii ya mazishi ya Dieudonné tuombee pia familia ambayo ina uchungu, ina majonzi makubwa, ili Mungu aweze kuwafariji, ili wapatie matumaini ya kweli ya kumtambua Kristo japo kipindi hichi cha magumu. Kristo Bwana awe nanyi.
Awe.
Bazeba, Bazeba, Bazeba kwa picha. Bazeba kwa picha. Baadaye tutaiomba familia ya marehemu, wakiwemo mke, watoto na wajukuu. Familia ya marehemu iwe tayari, iwe tayari, iwe tayari kwa kushika picha. Familia ya marehemu, karibu, karibu kwa picha. Mke, watoto, wajukuu. Familia ya marehemu, familia ya marehemu, mke, watoto, wajukuu, karibuni, karibuni kwa picha. Familia ya marehemu, karibu, karibu kwa picha. Familia ya marehemu, karibu, karibu kwa picha. Naona wengine wanakuja, wengine wanakuja. Familia ya marehemu, familia ya marehemu, familia ya marehemu. Wasogee wengine. Wajomba mtu, wajomba mtu, wajomba mtu. Jamani, kuna wengine familia ngoja wapite pale mbele. Wajomba mtu, wajomba mtu, wajomba mtu, karibuni. Wajomba mtu, wajomba mtu, wajomba mtu, karibuni.
Mali ya dunia itapotea, mali ya dunia itapotea, mali ya dunia itapotea, mali ya dunia itapotea, mali ya dunia itapotea. Mali ya dunia itapotea, itapotea, yote itapotea.
Wape na njia wanapita huko ni vizuri. Wajomba mtu, wajomba mtu, wajomba mtu, karibuni.
Wajomba mtu, wajomba mtu, wajomba mtu, karibuni.
Mali ya dunia itapotea, mali ya dunia itapotea, mali ya dunia itapotea, mali ya dunia itapotea, mali ya dunia itapotea. Mali ya dunia itapotea, itapotea, yote itapotea.
Wape na njia wanapita huko ni vizuri.
Itapotea, itapotea, yote itapotea. Mali ya dunia itapotea, mali ya dunia itapotea, mali ya dunia itapotea.
Basi mama, basi mama, basi mama kwa picha. Basi mama, basi mama, basi mama kwa picha. Basi mama, basi mama kwa picha. Basi mama, basi mama kwa picha. Basi mama kwa picha. Wana pesa, mimi nakuja.
Na neno la Mungu lachelewa. Neno la Mungu kisha ya dunia vitapata nyuma.
Basi mama, basi mama kwa picha.
Neno la Mungu kisha ya dunia utapata nyuma. Mali ya dunia itapotea. Mali ya dunia itapotea. Mali ya dunia itapotea. Mali ya dunia itapotea. Mali ya dunia itapotea.
Ingia, babinja, babinja, karibuni. Babinja, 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 karibuni babinja. Babinja, karibuni. Hawa kiwepo hapa, watoto wa kike mwe tayari kwa kujiandaa. Watoto wa kike baada ya bachi mjiandae witwa. Basi watoto wa kike, watoto wa kike, watoto wa kike popote pale mulipo, watoto wa kike, watoto wa kike, watoto wa kike, watoto wa kike. Kijiji cha G3, G3, kijiji cha G3 mjiandae. Kijiji cha G3 mjiandae. Kijiji cha G3 mjiandae. Kijiji cha G3 mjiandae. G3, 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 karibuni. G3. G3, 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 mjiandae. G3. Basi wale wa PE nao pia wajiandae huko walipo. PE, mjiandae huko. Karibuni PE.
Karibuni. PE karibuni. PE, PE, PE. Marafiki mjiandae. Marafiki, marafiki, marafiki mjiandae. Basi karibuni marafiki kwa picha. Marafiki karibuni. Marafiki karibuni. Marafiki karibuni. Marafiki karibuni. Zone leaders. Zone leaders. Zone leaders. Na dekambi. Marafiki hao. Marafiki hao kwanza, marafiki hao. Tumalizie marafiki kwanza. Marafiki hao. Haya sasa, mazone leaders na dekambi. Zone leaders na dekambi. Karibuni. Zone leaders, dekambi. Zone leaders na dekambi. Wilake mwe tayari huko, mjiandae huko. Washekanya mwe tayari huko. Kanisa, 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 kanisa.